Kwa sababu sasa mechi zimekamilika, ni kweli tumekwama, tukuwa na mechi nzuri sana kwa sababu game plan waliokuja nayo wapinzani wetu walikuja na game plan ya kuzuia na kupoteza muda. Wamefanikiwa. Wakati mwingine unapaswa kukubali, sio kila wakati unaweza ukabeza. Mi sioni kama ina mantiki kama watu wanavyozungumza kwamba labda viongozi walikwama hapa pale, si sahihi. Tumekwama as a team, tunatakiwa tukubali as a team, yani teamwork yote tukubali kwamba tumekwama. Mwenyezi Mungu hakuwa upande wetu leo, basi tunakubali matokeo mabaya ambayo wakati mwingine nilisema unaweza ukashinda, lakini ukashinda ukiwa unafurahi. Wakati mwingine unaweza ukashinda ukapata huzuni na ushindi wako, na unaweza ukafungwa ukiwa na furaha, na unaweza ukafungwa ukiwa na huzuni. Wakati mwingine pia unaweza ukapata sare yenye furaha na sare yenye huzuni. Leo sisi hapa tumetoa sare, lakini ni sare yenye huzuni. Mazembe huko kashinda bao 4, lakini ni ushindi ambao naye hana furaha nao. Yaani unashinda bao 4 lakini hana popote anakoenda. Sema nielewa. Kwa hiyo wakati mwingine utapata matokeo hayo hayo matatu, lakini yatabadilika kulingana na hali ilivyo. Kwa hiyo wanayanga wenzangu, nawaomba sana, kwanza la kwanza linalopaswa kuwepo ni la utulivu. Tumeshapoteza, lakini kwa namna ambavyo mimi nimeangalia mpira, wachezaji wamejitoa, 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 lakini naamini kwamba Mungu hakuwa upande wetu siku ya leo. Tunapaswa kumshukuru kwa hichi ambacho kimetokea. Next time Mwenyezi Mungu huyu huyu ndio ambaye atagawa riziki na atatugea riziki nzuri tu.
Kuna namna ya kusema kuibadilisha kauli yenu ile ya ubora ambao mlikuwa nayo kwenye ligi, lakini mfanya vizuri sana kwamba Simba kwenye mechi za kimataifa wako vizuri sana kwenye michuano ya CAF.
Hakuna mahala popote, mimi siwezi kutengua hiyo kauli.
Au tengui kauli yako kabisa goli.
Simba hakuna mahala wanatuzidi.
Sasa amefuzu yeye robo finali kombe la shirikisho.
Kwa ngoja nikwambie, kafuzu kombe gani? Sasa shirikisho na ligi ya mabingwa ni sawa, shekhe. Opponent tunakutana naye shirikisho na huko ni sawa.
Alafu hata yeye pia, hata Simba ishaingia robo fainali mara ngapi?
Kuna yani huko anakoenda huko, huko aliko yeye. Mimi nishacheza mpaka finali.
Fainali
Mimi nishacheza mpaka, yani kama kuna kitu extra ambacho anaweza kwenda kukifanya ni kurudi na kombe. Ndio hapo sasa uniulize madhara.
hapo ndo tutaona mtengwi.
Huyu amekuzidi kimataifa. Hatua ya robo finali sijacheza. Si nimecheza na Mamelodi.
Michezo ndio
Kitu gani ambacho special amekifanya kwenye CAF Champions League ambacho mimi sijakifanya? Nipe iko.
amekuwa na mwendelezo wa kufika robo finali kwenye mara nyingi zaidi.
Ni uongo. Msidanganye wa Tanzania. Simba katika miaka hiyo mitatu ambayo mmeiona minne mmesema wamecheza kwa mafanikio, ziko hatua ambazo walikwama, hawakuingia robo finali. Hamkumbuki?
Kumbuka
Sasa kukwama sisi leo ndio iwe story kubwa duniani? Haiwezi kuwa hata story kubwa. Ni mpira, situation imetokea, tumekwama na sisi tumekubali kama mashabiki tumekwama leo, lakini tutajipanga na ligi bado ipo, tuna uwezo wa kuchukua ubingwa tukajifuta machozi. Tunayo nafasi ya kumkanda Kolo chuma zetu za kutosha na tukajifuta machozi. Kwa hiyo bado tuna muda ambao mashabiki tunaendelea kuungana kwa pamoja na timu yetu na viongozi wetu mpaka msimu umalizike.
mpaka umalize.
Msimu ukimalizika sasa tukaona tumekosa chochote, hapa ndo tunaweza sasa tukaenda kwenye mkutano mkuu tukazungumza na viongozi nini kimetokea msimu huu mpaka hali ikawa hivi, lakini kwa sasa bado tuna nafasi ya kuendelea kupambania timu yetu.
Kuna namna ambayo itawaathiri kwenye ligi kuu kwa sababu tayari nguvu yenu
Haiwezi kutuathiri. Yanga ni timu kubwa sana, na ndio maana sisi kwenye timu yetu sisi kauli mbiu ya kwanza ni daima mbele nyuma mwiko.
pia kwenye ligi kuu tunaongoza, kuna mtu anaongoza pale.
Kama daima mbele nyuma mwiko, ina maana haya ya nyuma ambayo yameshatokea na hili la leo pia ni la nyuma, nalo tunaliona kama la nyuma kama ya nyuma mengine ambayo yamewahi kutokea. Kwa hiyo kauli mbiu ifanye kazi, daima mbele nyuma mwiko. Tusahau hichi cha leo kimeshapita. Yaani hakuna namna. Kama kuna shabiki ambaye anaona hili litamtesa mwezi mzima, ameamua kuteseka babu. Wewe pambana na huyo mtu ambaye anakutania, wewe taniana naye mpaka mwisho. Wewe umana naye na usimkimbie. Kama inawezekana saizi kuna sehemu wapo, wafuate, kaa nao hapo. Topic itakayoanzisha tutaruka nayo.